Selemani Mwalimu na Prince Dube, nani unampa asilimia nyingi kwa sasa kuwa bora? Kwenye 100, basi Selemani Mwalimu nampa asilimia 60, Prince Dube nampa asilimia 40. Kwenye kigezo kipi? Vigezo vitatu. Cha kwanza, umri. Selemani Mwalimu ana umri wa miaka 19, Prince Dube mkubwa. Thamani ya mchezaji inakuwa kubwa pindi anapokuwa na umri mdogo, hasa kwenye nafasi ya ushambuliaji. Moja. Lakini mbili, Selemani Mwalimu ana faida kubwa uwanjani kwenye timu yake kuliko hata Prince Dube. Prince Dube tumemwona mzuri kwenye kushinda, hatukatai. Lakini mpira wa sasa hivi wa kisasa unahitaji ushinde, ufunge, unahitaji ukabe, unahitaji kutoa nafasi za magoli, kutengeneza nafasi. Ukikosa vitu hivi unaipa mzigo mkubwa timu yako. Prince Dube anaipa mzigo timu yake kwa sababu akabi, atoe nafasi za magoli. Lakini Selemani Mwalimu anaweza kukaba, anaweza kutoa nafasi za magoli na anaweza kufunga, japo ufungaji wake anazidiwa na Prince Dube. Ukitazama mechi ya Wydad na Juventus utaamini hiki nitachokuambia kuhusu Selemani Mwalimu. Mpaka mimi nishangaa kwa nini arudi Afrika tena kwa uwezo alioonyesha. Bwana mdogo ana power ya kukimbiza, ana power ya kutengeneza magoli. Ndio striker wa kisasa anahitajika. Na ndio maana sasa hivi timu nyingi zinaweza zisicheze bila striker, lakini wakacheza na watu ambao wanatengeneza nafasi za magoli. Kwa maana hiyo Prince Dube nampa asilimia 40 na Selemani Mwalimu nampa asilimia 60, kwamba kwa sasa Selemani Mwalimu ni bora kuliko Prince Dube. Eza unataka au hutaki, lakini ukiniambia bora, Selemani Mwalimu ni bora kwa sababu anakuofa vitu vingi uwanjani kuliko